Na mtazamaji, yakijiri hayo ni kwamba Rais William Ruto amesisitiza kwamba serikali itakodisha viwanda vya sukari ili kuvifufua. Ruto ametofautiana na viongozi wa eneo hilo ambapo wanataka visikodishwe na kusema hatua ya kukodisha itainua tena hadhi ya wakulima wa eneo hilo. Rais amesema hayo katika ziara yake ya Nyanza ambako aliandamana na mawaziri kadhaa na magavana pamoja na hata wabunge.
Kuweza kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto.
Akizungumza baada ya ibada hiyo, Rais William Ruto amewaambia wakazi wa Nyanza kuwa ziara yake ya maendeleo katika eneo hilo ni ya makusudi na inalenga kukuza utangamano nchini baada ya miaka mingi ya siasa za migawanyiko.
Na nimekuja hapa mara nyingi, na sijakuja kwa sababu nimekosa mahali ya kwenda. Nimekuja makusudi, nimekuja makusudi, deliberate, intentional, kwa sababu mimi nataka kuondoa kasumba ya zamani ya kusemekana ya kwamba kuna watu wanabaguliwa kutoka serikali ya Kenya.
Rais Ruto ameongeza kuwa ziara yake ilikuwa na lengo la Wakenya wote kujihisi kuwa sehemu ya serikali yake.
Ndio nimesema ya kwamba hatutaki tena tugawanywe kwa misingi ya kabila ama siasa ya kugawanya watu. Tunataka tuungane, tushirikiane.
Daktari Ruto pia amewaambia wakazi wa Nyanza ambao walimpigia kura nyingi mpinzani wake wa kisiasa Raila Odinga kujihisi sehemu ya serikali yake.
That we are going to have a new dispensation in Kenya where development, working together as a nation, is not going to be on the basis of what community you come from or what party you voted for. It is going to be on the basis of how much resources we have raised together as the people of Kenya using our taxes.
Rais alikaribishwa na gavana wa Migori Ochilo Ayacko. Hii ni mara ya kwanza kwa gavana huyo wa chama cha Chungwa kuhudhuria hafla iliyoandaliwa na Ruto katika kaunti yake. Lakini leo gavana akatembea bega kwa bega na rais. Ayacko ameahidi kufanya kazi na utawala wa Ruto na kuhakikisha maendeleo katika kaunti, jambo ambalo liliungwa mkono na mbunge wa Uriri Mark Nyamita.
As I stand here, Your Excellency, your government and my government are working very closely to ensure that our people have markets. We have a market that was advertised and is about to be constructed at Riosiri in Rongo. This is courtesy of the partnership that the national government has with the county government for the sake of our people.
And as a people, we are not going to wait for you to form the government, then we wait to join. We will form the next government with you, Your Excellency.